Taasisi hii imekuwa inazungumzia masuala mazima yanayohusu masuala ya afya ya uzazi, especially kwa akina mama pamoja na watoto wachanga. Hakuna mama anatakiwa kufa anapomleta kiumbe mwingine duniani, anapomleta askari mfanyakazi bora wa Mtanzania hapa nchini, lakini bahati mbaya vifo vinatokea. Kwa hiyo tunapokutana leo tunaenzi wale ambao wamepoteza maisha yao wakati wa kutimiza kazi hii ya uumbaji ambayo akina mama huchukua miezi 9 wakiwa wajawazito na hatimaye wanatuletea mwananchi mpya kabisa ili kuijenga nchi yetu. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu moja au nyingine, baadhi yao wanapoteza maisha. Tena wanapoteza maisha kwa sababu ambazo zinazuilika, ambazo zipo utaalamu tulionao, tuna uwezo wa kuzishughulikia na tukaweza kuishi na hatimaye kuwa na mtoto bora aliyopata malezi ya mama. Mpango wa serikali katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi katika awamu hii ya 6 umejikita zaidi kwenye masuala ya ubora, kwa sababu ukiangalia kutokana katika utekelezaji wa miongozo mbalimbali pamoja na mikakati mbalimbali ambayo serikali imekuwa inaitekeleza toka tumepata uhuru hadi leo, kwa maana ya upatikanaji wa huduma kuwa na vituo tunavyo vingi vya kutosha. Kwa maana ya upatikanaji wa watumishi si haba, pamoja tuna upungufu. Kwa maana ya kupata watumishi ambao wana ujuzi nalo pamoja tuna upungufu, lakini tunao wa kutosha. Kama ni wa kusave life wapo wa kutosha. Changamoto yetu kubwa ambayo tunapambana nayo kwa sasa hivi ni masuala mazima yanayohusu ubora wa huduma zile tunazotoa. Kwa mfano, tumeingia ndani ya wodi yetu hii, tumeona kuna vitanda 17 kwa ajili ya kina mama wanaosubiria kwenye uchungu, lakini vitanda vile 17 kila kimoja inatakiwa akae mwanamke mmoja. Tumekuta wanawake 37. Hilo ni ombwe kubwa ambalo linatuonyesha kwamba huduma zetu sio bora, na ndio maana tulikuwa tunazungumza ni namna gani tunaweza kutembea haraka haraka kuhakikisha kwamba adha hii tunaiondoa kwa akina mama ili waweze kupata huduma zilizo bora, kuhakikisha kwamba adha hii tunaiondoa kwa akina mama ili waweze kupata huduma zilizo bora. Lakini pia katika mapitio mbalimbali ambayo tumefanya tumeona kwamba masuala ya uelewa au wa watoa huduma au uwezo wa watoa huduma yanajitokeza sana. Masuala ya uwajibikaji nayo yanajitokeza sana. Kwa hiyo haya yote kwa pamoja, kufanya kazi kwa mazoea, haya yote yanajitokeza, na kwamba tunahitaji kuwekeza kwenye uongozi kuhakikisha kwamba tuna plani namna gani bora tunaweza kuwajengea uwezo watumishi wetu, lakini wanaweza kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha kwamba wanatoa mazao yaliyo bora zaidi.
Kuna watu wengi ambao wanatakiwa wapate huduma katika vituo vyetu vya afya na zahanati, lakini lazima zahanati ziboreshwe kiasi kwamba wanaweza kutoa huduma bora za kumsaidia mama na mtoto. Lengo ni kuboresha, si tu kupunguza vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na matatizo ya ujauzito, lakini pia ni kuboresha afya ya uzazi kwa ujumla. Kwa hiyo miundombinu imeboreshwa sana, vifaa kama alivyosema Dr. Makuani, kuna uwekezaji mkubwa umefanyika, mafunzo yamefanyika, lakini kikubwa sisi tunacheza sana na jamii.
Atakapoweza kuwa katika cube au katika chumba ambacho kina usiri na akapata support ya msindikizaji, awe ndugu yake wa karibu au awe mama mkwe au rafiki yake, lakini mtu ambaye anamuelewa.
Mimi naitwa Rose Mlai, ni mratibu wa Muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama. Mratibu wa Muungano wa Utepe Mweupe maanake ni watu wengi wameungana kwa pamoja, kwa sababu wanachopenda ni kuona kwamba mama na mtoto wanakuwa salama wakati wa kujifungua. Sitarudia waliosema wengine, ni kwamba tu ninataka niseme ile huduma tuliandika kwenye kauli mbiu yetu ya jumuishi, tuna maana kwamba huduma ziwe bora, ziwe na staha na ziwe na heshima, lakini ziwe jumuishi. Ina maana hatutaki kumwacha mtu mwingine nyuma. Kwa mfano, mama ni mjamzito, amekuja kituo cha afya au hospitali, lakini hawezi kuongea wala hawezi kusikia. Sasa anawasilianaje na yule anayemsaidia? Kwa mfano, yule anayemsaidia atamwelekezaje, fanya hivi, fanya hivi, na huku hawezi kuongea wala kusikia. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kuwe, yani kila kituo Cha afya, na tutazungumza, tutazidisha, tutaendeleza sana. Kila kituo cha afya na hospitali kuwe na chumba kimoja ambacho hawa wanaokuja na ulemavu wa aina yoyote ile waweze kuingia pale na mwenza. Yaani kama tulivyoona pale ndani Temeke pale, huwezi kuleta mwenza pale. Wakina mama wote wako pale. Kama ukija na mume wako, wake wa mwenzako wako pale, sio vizuri. Kwa hiyo kuwe na hicho chumba ili mtu aje na mtu ambaye amezoea kuongea naye, hata kama hasikii wala haongei, lakini kuna mtu ambaye amezoea kuwasiliana naye. Na hii inawezekana kuwa tuna hicho chumba kimoja, kwa sababu sio wanawake walemavu wanakuja kwa wingi mara moja. Kwa hiyo chumba kimoja hata kikiwekwa sasa hivi hata hapa ndani kinaweza kikawekwa chumba moja, mtu mlemavu akaja na mwenza wake au akaja na msaidizi yote, shangazi, mama mdogo au dada, kama hivyo.
Tuna vifaa na tuna madawa ya kutosha. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kuweza kutuletea vifaa bora kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wagonjwa wetu.